Utawala katika Wizara ya Huduma kwa Umma na Jinsia Rachael Shebesh amemtetea vikali kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kuzingatiwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Na tupate taarifa hiyo kwa kina. Za urais unachukua muda kwa sababu wagombea ni sharti wawe makini kumpata mgombea mwenza ambaye atawavutia wapiga kura. Katika muungano wa Odinga na Azimio One Kenya, vuguvugu la wanawake katika muungano huo sasa linataka Martha Karua kuteuliwa katika nafasi hiyo. Wakiongozwa na katibu msimamizi wa utawala katika Wizara ya Huduma kwa Umma na Jinsia Rachael Shebesh, ameelezea sifa za kipekee za Martha Karua huku akisisitiza kuwa amekuwa akipigania sio tu haki za wanawake nchini bali wananchi wa Kenya kwa ujumla.
Na kwa sababu saa hii vile mnaona nini kampeni ikienda, wale ambao wanataka presidency wamejitokeza, hakuna mama hapo. Kwa hivyo tumesema kama sasa wale ambao wanatafutana na deputy president, kwa nini sio mama? Na sisi tunasema hivyo tukiwa wamama wote, it doesn't matter mrengo ile uko. Na kwa nini Martha Karua? Sisi katika Azimio, kwa nini tunaosema Martha Karua? Ni kwa sababu hakuna mahali Kenya hii unaweza tembea na wamama hawaimbi Martha Karua. Sisi kama hata wanasiasa tunaiga mfano wa Martha Karua, mama ambaye anasimama gangari kwa mambo ambaye anaona ni ya ukweli. Hakuna kitu kizuri kama mtu kusimama gangari kwa ile mambo anaona ya ukweli, hasa mambo ya ufisadi, mambo ya kutetea haki ya Wakenya na wananchi. Mnakumbuka Martha Karua ni one of the liberators ya kutuletea multi-party democracy Kenya hii. Hatungekuwa na hizi chama zote mnaona zikimbia kimbia wakitafuta kiti kama sio Martha Karua kuamka siku moja na kutoka kwa meeting ya Moi akisema hamtatukalia tena. Akiongea hivyo hata hakuwa anapigania wamama tu, alikuwa anapigania Kenya mzima.
Hivi majuzi tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ilitoa amri kwa vyama vya kisiasa kuwateua wagombea wenza katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Shebesh ametaja kuwa Martha Karua ndiye anayestahili kuzingatiwa, kwani kwa wakati mmoja amewahi kuwania kiti cha urais nchini tofauti na wanawake wengine.
Na ndio sababu tunasema Martha Karua, apart from being a woman, is a national leader ambaye ako na chama yake, amesimama presidency, ametembea Kenya hii yote 47 counties akitafuta kiti ya presidency. Kwa hivyo hakuna Kenya ambaye unaweza sema Martha Karua hajaifika.
Ameongeza kuwa nchi ya Kenya inahitaji kiongozi kama Karua ili kutimiza miradi yake, huku akisema kuwa katika uongozi wa Azimio vitu vinatarajiwa kuwa tofauti na sio kama historia ilivyokuwa.
Sasa katika Azimio sisi tunasema hivi, agenda ya Azimio ni ku unite Kenyans. Kuna baba care, kuna mambo ya kuangalia vijana. Hapa nimewaambia kwa sababu cabinet secretary wetu ni mama, ndio sababu mmeona Dhamini Lomo. Kama Martha Karua atakalia hiyo meza, mambo ya social welfare na protection ya Kenyans itakuwa juu. I am 100% sure. Kwa hivyo she's capable as a leader 100%, anapelekana na wanaume hivi, hakuna umama hapo ati ni mama, lakini also as a woman, because she's a woman and a mother, pia atakumbuka zile mambo ambayo saa zingine wanaume wakikaa wanasahau kwa sababu hawana au sio mama ambao wanakumbuka mambo kama hiyo. Tuko hapa leo.
Aidha, katibu msimamizi huyo anayesema haya mjini Kilifi wakati wa ziara yake ya kutuza kina mama wajane mkopo wa fedha, amesema kuwa umefika wakati ambapo Kenya inapaswa kuwa na msimamizi thabiti wa jinsia ya kike kama Karua kwa kuendeleza nchi.
Tumesema tuna support Raila Amolo Odinga, naye Raila Amolo Odinga atupatie sisi mama kama Deputy President of the Republic of Kenya.
Hadi kufikia sasa muungano wa Azimio umekumbwa na kitendawili cha kuamua ni nani atakayekuwa mgombea mwenza wa kiongozi wa Raila Odinga. Salilimo, LookUp TV. Naam, ni taarifa ambayo ilikuwa imeandaliwa hapo awali.